Swala la kufunga mabao ni kazi ngumu ndani ya soka, hiyo ni kwa timu zote duniani, lakini pale Premier katika Big Six napo kuna changamoto hiyo. Hapa zinazungumziwa timu za Manchester United, Manchester City, Chelsea, Spurs, Liverpool na Arsenal. Makala haya inachambua wachezaji wa Premier League ambao wamefunga mabao mengi sio ya penati sambamba na asisti nyingi kwa timu za Big Six pekee kuanzia Agosti mwaka 2020 mpaka sasa. Roberto Firmino na Phil Foden kila mmoja na mabao 9 wanakosekana kutokana na mchango wao kwa dakika haujafikia kiwango. Namba 1, Mohamed Salah. Ni nani mwingine kama sio mfalme huyu wa Misri ambaye tangu mwaka 2020 amekuwa mwiba dhidi ya Big Six. Salah amekuwa akizifunga timu hizo hata misimu ambayo hajawa katika ubora. Nyota huyo wa Liverpool amefanikiwa kuwa na mchango wa mabao 23. Namba 2, Son Heung-min. Misimu miwili na nusu iliyopita ndani ya Premier League, Son amekuwa na mchango wa mabao 65, lakini dhidi ya Big Six ana mchango wa mabao 15 kuanzia mwaka 2020. Namba 3, Kevin De Bruyne. Hakuna asiyejua ubora wa kiungo huyo wa Manchester City. Kwa sasa anacheza na Haaland. Kwenye swala la assist ni habari nyingine kabisa. Ana mchango wa mabao 14 dhidi ya Big Six. Namba 4, Harry Kane. Katika North London Derby ndipo Kane amefunga mabao mengi kuliko mchezaji mwingine kwa ujumla dhidi ya Big Six. Amehusika kwenye mabao 13 tangu mwaka 2020. Namba 5, Sadio Mane. Mashabiki wa Arsenal bado wanamuota Mane kutokana na kile alichofanya dhidi yao kabla msimu huu hajatimkia Bayern Munich. Winga huyo akiwa Liverpool alikuwa tishio na kikwazo kwa mabeki. Alifunga mabao 120 katika mechi 269 kwa Big Six tangu mwaka 2020. Alihusika kwenye mabao 13. Namba 6, Diogo Jota. Msimu huu muda mwingi amekuwa nje ya uwanja akiuguza majeraha, lakini hivi karibuni amerejea ndani ya kikosi hicho, anaendelea kukiwasha. Nyota huyo wa Liverpool ana mchango wa mabao 12. Namba 7, Trent Alexander-Arnold. Kwa sasa ana miaka 24, ni beki pekee ambaye amepenya kwenye orodha hii. Anashambulia na kukaba. Amekuwa mwiba kwa Big Six akihusika kwenye mabao 11. Namba 8, Marcus Rashford. Rashford amekuwa kwenye ubora wa hali ya juu msimu huu, hasa baada ya kombe la dunia mwaka 2022 chini ya kocha Erik ten Hag. Amekuwa imara zaidi. Ana mchango wa mabao 10 dhidi ya Big Six akiitumikia Manchester United. Namba 9, Bukayo Saka. Winga wa Arsenal ni kati ya wachezaji bora ndani ya Premier League tangu mwaka 2020. Amekuwa na mchango wa mabao 10. Saka amekuwa msaada kwa Arsenal hasa mambo yanapokuwa magumu. Kiwango bora alichoonyesha mbele ya Liverpool Oktoba mwaka jana kilikuwa kikubwa. Namba 10, Gundogan. Kiungo huyu Mjerumani ni mmoja kati ya wachezaji bora ndani ya Man City. Amekuwa bora kuwa na mchango mkubwa dhidi ya Big Six, akifanya hivyo mara 9.